Priscilla Nduria, niko na miaka 22, niko na mtoto mmoja.
Mhm.
Niliolewa hapa.
Oh, uko
Young Mothers ilianza mwezi wa 4.
Mhm.
Sasa wakati ilikuwa ilianza nilijumuika nayo vizuri.
Mhm.
Tukaendelea kufundishwa hapo, tukapewa mawaidha mazuri.
Mhm.
Sasa tukafundishwa vizuri hapo.
Mhm.
Mwishowe tukaanza chama cha Merry Go Round.
Katika nyinyi kwa hicho kikundi cha Young Mothers.
Katika hicho kikundi cha Young Mothers tukaanza merry go round ya kuangushiana pesa kidogo kidogo, tulikuwa tunaangushiana 100.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ile pesa kidogo kidogo, yani nakula kidogo alafu nyingine najiwekea, nikula alafu nyingine nikajiwekea, mpaka nikabidi nifikishe, nikafikiria afadhali nianze biashara fulani.
Mhm. Mhm.
Mimi mwenyewe nilikuwa na ujuzi wangu tayari wa salonist.
Mhm. Mhm.
Sasa ilikuwa ni vile sina pesa ya kuanzia. Sasa nilipoanza tulikuwa tunaangushiana, ikabidi ndo nianze kununua rasta kidogo kidogo.
Mhm. Mhm.
Sasa saa hii nilinunua hapa nikaweka, hata hii wiki hii ni ya pili.
Mhm.
Manake nilienda town nikajaweka ile Monday wiki yenye iliyopita.
Mhm. Mhm.
Sasa ikanunuliwa nunuliwa ikaisha, nikaleta nyingine. Sasa jinsi venye naendelea kuuza, pesa inajiongeza yenyewe.
Mhm. Inaendelea kuja. Aha.
Sasa ni vile tu kuna mambo mengine yenye hajakuwa sijapata tu hapa, kwa sababu kuna blow dry, kuna dryer pia, halafu kuna mengine, kuna mawi
Mhm.
yenye sina. Sasa naomba msaada kama itawezekana, nipate chenye kilinisukuma.
Aha. Aha.
Yaani venye mafunzo yalikuwa tunafundishwa.
Mhm.
Manake tulikuwa tunafundishwa, alafu mafunzo hayo yani yalinifaa, yalinibeba.
Mhm. Mhm.
Sasa ndo tukaanza hiyo merry go round.
Mhm. Mhm. Zauza umepata.
Sasa hii kumebadilika, manake venye nilikuwa naishi si kama hivi. Kuna mengine ilikuwa nakosa, lakini venye tulikuwa tunafunzwa
Mhm. Mhm.
ndo nikaanza kubadilika. Kulikuwa hakuna kitu venye janga la corona lilipokuwa limeingia.
Mhm.
Hasa kulikuwa hakuna kitu, lakini chenye merry go round tulikuwa tunaangushiana.
Mhm.
Yaani hakuna kitu, lakini kile kidogo kidogo tunaenda kuangushiana.
Naenda mnaangushiana.
Malengo yangu ni niendelee vizuri, nijijenge niwe vizuri zaidi.
Mm. Mhm.
Mtoto wangu napenda awe na maisha mazuri.
Mhm. Aende shule.
Aende shule,
Mhm. Na sasa ameweza kwenda shule ama yeye bado hajafika hicho kiwango?
bado yuko class 3. Mimi lazima ningewaambia, manake si walipata mimba na wako nyumbani.
Aha. Aha.
Hasa ningewaambia nyinyi, sisi tuko na kikundi chenye tunakutana.
Mhm. Mhm.
Sasa ingebidi hao niwaambie afadhali kama mtakuja ili mje mpate usaidizi na nyinyi mawaidha jinsi mtakavyoelezewa, mtazidi kujiinua.
Mhm. Hivi.
Zilisaidia, kuna hizo pia tulipata, maanake kuna hizo padi, alafu kuna zile mask, alafu kuna ndoo pia, kuna sabuni tulipata.
Mhm. Mhm. Imekusaidia kivipi pale nyumbani?
Zilinisaidia pale nyumbani kwa sababu kuna ile ndoo nawekea maji, alafu ile sabuni, nikienda chooni ukifika hapo naosha mkono.
Mhm. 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 Da mtaani.
Nilisikia hapa mtaani, maanake hata sasa kuna watoto wa shule wengine wako na mimba.
Eh.
Wewe uko na msichana yuko hivyo, pia wewe unachukua hatua ya kumpeleka mbele.
Mhm. Mhm. Na kupeleka mbele hapa tuseme kama wapi hivi?
Nampeleka ActionAid.
Unampeleka.